Yesu utamkolea.
Lazima mtolee Yesu hadithi. Hebu sikiliza, hadithi inaanza hivi. Tulikuwa tumeteseka sana na magonjwa kwa sababu ya dhambi, mtu wa kununa nuna sana, ukielezwa ni kununa nuna, raha hauna kwa sababu ya dhambi, kicheko kiko mbali. Baadaye nikamjua Yesu na akakatoto akatoa ajabu ya ishara moja kubwa, tukiwa tunatoka kwa Baba kwenye kongamano, tumekaribia kwetu, ghafla ikaviringika gari mara tatu, ikaviringika mara tatu. Kaka nakotoa hadithi sasa, uwezo wa Yesu uwezao kuokoa. Sikia hii hadithi, kakachomolewa mapema, kakawekwa pembeni ya barabara, kakakalishwa mapema. Alafu wengine sikia sasa, tukaendelea kuviringika, tukaviringika, tukaviringika, baadaye tukasimama. Lakini tulipotoka tu wazima ngangari, tunaendelea kusimulia hadithi ya Yesu, hadithi ya Yesu. Amen.
Hadithi ya nani? Utamkolea. Hadithi utamkolea. Hadithi ya nani? Hadithi utamkolea. Hadithi utamkolea. Hadithi ya nani? Ya Ima na Yesu wake. Hadithi ya Ima na Yesu. Hadithi ya Ima na Yesu. Hadithi ya Ima na Yesu. Hadithi ya nani? Ya Ima na Yesu.
Hiyo iko hadithi, hadithi. Ngoja nisimulie, ngoja nisimulie baba.
Simulia baba. Sema baba.
Hii ni hadithi, hadithi ya Yesu iliyokuwa shemasi, iliyokuwa mzee wa kanisa. Nikiwa nikiamka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, saa 6 za usiku kwenda baa kuangalia mipira, lakini yuko Yesu, yuko Yesu aliondoa tamaa ya kuamka usiku kwenda kuangalia Arsenal, kwenda kuangalia Manchester. Yesu akasema, mimi niko ambaye niko nitakaye kutoa kwenye teso hilo pamoja na uzee wa kanisa. Ikawezekana. Hii ni hadithi iliyonipumzisha hata sasa niko salama. Hadithi ya nani? Hadithi ya Yesu. Amen.
Hadithi ya nani? Haya sasa twende kwingine kwenye kukarangiza.
Utamkolea.
Hadithi ya nani?
Hadithi utamkolea.
Hadithi ya nani?
Hadithi ya kikosi kazi. Hadithi kikosi kazi na Yesu.
Sasa twende kwenye kuimba.
Hallelujah.